So that we may not perish.
Nahodha akamwendea na kusema, wewe unawezaje kulala? Amka ukamuite Mungu wako, huenda atakuangalia tusiangamie.
Verse 7. And they said to one another, "Come, let us cast lots, that we may know for whose cause this trouble has come upon us." So they cast lots, and the lot fell on Jonah.
Kisha mabaharia wakasemezana wao kwa wao, njooni tupige kura tumtafute anayehusika na maafa haya. Wakapiga kura, kura ikamwangukia Yona.
Why? Kwa nini ilimwangukia haikuangukia mtu mwingine?
Kwa nini? Why did it fall to him and not
Simply because he was disobedient to him and you had sent him somewhere to go and deliver a nation.
Maana alikuwa ametumwa na akakosa kutii, alikuwa ametumwa kukomboa taifa.
Amen.
Amina.
I was still asking myself, why have we been sent to Nairobi?
Bado nilikuwa najiuliza, mbona umetumwa Nairobi
And specifically in Kahawa West?
na kwa kabisa Kahawa West?
Could our boats, are they sinking because we are not doing the right thing?
Yaweza kuwa merikebu zetu zinaangamia sababu hatufanyi kinachopaswa.
Is the boat sinking because there is something I've been sent to do for God and I'm not doing it, and the people are going on losses because of me?
Yaweza kuwa watu amen. Watu wanaenda hasara sababu yako, sababu yangu, sababu ya kitu ambacho sifanyi.
Amen.
Amen.
I pray that we shall be obedient to the end.
Naomba tutakuwa watiifu hadi mwisho.
We will not wait until we are blessed.
Hatutagoja hadi tufinyike.
Verse number 8.
Mstari wa 8.
Then they sent to him, "Please tell us, for whose cause is this trouble upon us? What is your occupation? And where do you come from? What is your country? And of what people are you?"
Kwa hiyo walimuuliza, tuambie, ni nani anayehusika kwa kutuletea tatizo hili lote? Unafanya kazi gani? Umetoka wapi? Nchi yako ni ipi? Wewe ni kutoka taifa lipi?
So he said to them, "I am an Hebrew, and I fear the Lord, the God of heaven, who made the sea and the dry land."
Akajibu, mimi ni Mwibrania, nami namwabudu Bwana Mungu wa mbinguni aliyeumba bahari na nchi kavu.
So Jonah was not disobedient because he did not know God well.
Kwa hivyo Jona hakuwa ati anakosa kutii sababu hamjui Mungu vizuri.
Amen. Verse 9 again.
Amen. Mstari wa 9 tena.
He never even denied God in that situation.
Hata hakumkana Mungu kwa ile hali.
He just said, "I am an Hebrew, I fear the Lord."
Alisema mimi ni Mwibrania na muogopa Mungu.
So he is disobedient, still fearing the Lord.
Kwa hivyo anakosa kutii na bado anamuogopa Mungu.
He is still disobedient to the one that has preserved it, knowing that he is doing an evil before him.
Anakosa kutii akijua kwamba anatenda uovu mbele ya Mungu.
And maybe Jonah wanted to test God.
Na pengine Jona alikuwa anataka kumjaribu Mungu.
He wanted to feel him.
Anataka kumhisi.
But I know you all know he felt him.
Na tunajua sote alimhisi.
Verse number 10.
Mstari wa 10.
Then the men were exceedingly afraid and said to him, "Why have you done this?" For the men knew that he fled from the presence of the Lord because he had told them.
Hili liliwaogopesha na wao wakamuuliza, umefanya nini? Walijua alikuwa anakimbia Bwana kwa sababu alishawaambia hivyo.
Verse 11.
Mstari wa 11.
Then they said to him, "What shall we do to you that the sea may become for us?" For the sea was growing more tempestuous.
Bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Kwa hiyo walimuuliza, tukutendee nini ili kufanya bahari itulie kwa ajili yetu?
Verse 12.
Mstari wa 12.
And he said to them, "Pick me up and throw me into the sea, then the sea will become calm for you."
Aha.
Meaning he knew he was the cause.
Alijua yeye ndiye tatizo.
Of the shaking and the tempest in that boat.
Ya msukasuko na kuchafuka kwa pale
Because God was working with him.
Maana Mungu alikuwa,
God wanted to show him that he is God.
Mungu alitaka kumwonyesha yeye ni Mungu.
Brethren, let's just be obedient.
Wapendwa, wacha tuwe tu watiifu, wacha tufanye kinachopaswa
Let us do the right thing so that God can be with us and bless us.
ili Mungu awe nasi na atubariki.
Amen.
Amina.
When you are obedient,
Ukiwa mtiifu,
God will walk with you.
Mungu atatembea na wewe.
Don't disobey.
Usikue mtotii, usikose kutii.
Brian, don't lose hope.
Usikufe moyo.
Even when you come from Bible study, you find there are two people.
Hata ukija kwa maandiko kufunza maandiko na ukute mko wawili.
And na umetoka shule mbio mbio.
Amen.
Umepeleka watoto mbio mbio.
Amen.
So that you can be when you come, you get discouraged.
Ukija
Don't. There's something great that God is doing in your life.
Kuna kitu chema Mungu anafanya maishani mwako.
Be encouraged to serve Him when things are working and when things are not working.
Tiika nguvu kumfanyia kazi wakati mambo yanafanya kazi na hayafanyi.
Verse number 13, the Bible says, nevertheless, the men lowered hand to return to the land, but they could not, for the sea continued to grow more tempestuous against them.
Mstari wa 13. Badala yake wale watu walijitahidi kupiga makasia wawezavyo ili wapate kurudi pwani, lakini hawakuweza kwa kuwa bahari ilizidi kuchafuka kuliko mwanzo.
Verse 14.
14.
Therefore, they cried out to the Lord and said, we pray, O Lord, please do not let us perish for this man's life, and do not charge us with innocent blood, for you, O Lord, have done as it pleased you. Verse 15.
Mstari wa 15.
So they picked up Jonah and threw him into the sea, and the sea ceased from its lagging.
Kisha walimchukua Yona wakamtupa baharini, nayo bahari iliyokuwa imechafuka ikatulia.
16.
16.
Then the men feared the Lord exceedingly and offered a sacrifice to the Lord and took vows.
Katika jambo hili watu wakamwogopa Bwana sana.
Iliwastua kuona how disobedience can bring destruction.
Amen.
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 Even in our nation, we can be going the love of God just because of disobedience.
Hata taifani mwetu tunaweza kuwa tunapitia makasiriko ya Mungu tu juu ya kutotii.
Like now, if we may ask, why are floods in Nairobi?
Kama sasa, kama twaweza uliza, mbona mafuriko Nairobi?
Someone is careless somewhere.
Kuna mtu ambaye hayuko sawa mahali.
There's someone who has not done his work well.
Kuna mtu ambaye hajafanya kazi yake vyema.
There's someone who has compromised.
Kuna mtu ambaye amelegeza kamba.
And that is why the drainage are all blocked.
Na ndio maana hata ile mitaro ya kukausha maji imefungika yote.
Some of the players we play, they are players that we should not be praying.
Maombi ingine tunaomba ni maombi hatupaswi kuwa tunaomba.
Should we pray for the drainage to open? Where there are people who are supposed just to go and open the drainage.
Mahali tu inapaswa watu waende wafungue ile mitaro.
Amen.
Amen.
So are you blaming the floods? Are you blaming the waters that they have come in a way to distract? Amen.
Amen.
So just because of a careless mistake of very few,
Sababu tu ya makosa ya watu wachache,
you find people losing their lives.
unapata watu wakipoteza maisha.
In the case of Jonah, they lost all what they had because they were trying to ask themselves, why?
Kwa hali ya Jona, walipoteza chochote walichokuwa nacho.
Is it because it was too loaded?
Walikuwa wanajaribu kujuza ni sababu iko na mizigo mingi.
I pray for you, you shall be obedient to the word of God and do the right thing, what God has told you to do, in the name of Jesus.
Ninakuombea utatii neno la Mungu na utafanya kipasavyo kile Mungu amekuambia ufanye kwa jina la Yesu.
Verse 17.
Mstari wa 17.
Now the Lord had prepared a great fish. Mungu anata. God is, huwezi mwepa. Huwezi.
Lakini Bwana
Huwezi. You cannot.
akamwandaa nyangumi.
You better obey.
Amen.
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 You better obey.
Heri tutii.
Chairman, there is one man Who had a Nissan
Kuna mtu mmoja alikuwa na Nissan
in Bishop's Church.
Kanisani mwa Bishop askofu.
And he was coming all the way from Kangeta.
Alikuwa anatoka Kangeta.
And God helped him.
Na Mungu akamsaidia.
So he was calling the people from Kangeta to church.
Alikuwa anawabeba watu kutoka Kangeta hadi kanisani.
Sijui ilifika mahali akaona ni kama amefanya sana.
Aha.
And he had to withdraw from doing it.
Na lazima angeacha kwa kufanya vile.
I'm not saying it will happen to you because you serve God continually.
Sisemi itakutendekea. Maana utamtumikia Mungu, utamheshimu Mungu.
You will be obedient to God. This man aliona ni kama ametajirika sana na kama amesaidia kanisa sana. It reached a point he stopped
Ikafika mahali akawacha kufanya vile.
doing it. You know it is God who commanded him.
Ni Mungu alimwamuru.
Bishop never told him, go bring those people.
Mungu hakumwambia, askofu hakumwambia enda ulete watu.
At least hii ni mimi nakwambianga, enda upitia hapo, chukua akina Abuba, chukua akina Esther, they are coming to church na unatii. Hiyo hakuna kuambiwa, yeye mwenyewe he felt he should be taking people to church.
Alihisi ndani yake awe anawapeleka kanisani.
The moment he stopped, it was not even 3 weeks.
Wakati aliwacha, hata haikupita wiki 3,
Where he went and parked his car, I don't know how armed robbers managed to come with a duplicate and they took the car.
mahali alienda akaweka gari lake.
And that was the end of him to own a car.
Sijui vile wakora walikuja.
Just because aliona amesaidia Mungu sana na kumpelekea watu kanisani. Eh? Hata yeye akiulizwa na hiyo gari haijapatikana mpaka wa leo. Amen.
Amen.
It is later he came to say, I just stopped. I think hii ni kiboko ya Mungu. May God help you.
Mungu atusaidie.
Ask yourself, where have you disobeyed God?
Jiulize, ni wapi umekosa kutii Mungu kwa hii Nairobi?
Hii Nairobi, and now you are suffering.
Na sasa unaangamia.
You are not enjoying life. You are not the way you should be.
Haubabiki na maisha. Hauko vile unapaswa kuwa.
Kuna mahali Mungu alikutuma akakwambia, I want you to be in that church.
Na unapaswa kuwa mahala pale.
I know kuna mtu anaumia mahali kwa sababu pengine aliamua, alikuwa ameordainiwa kuja kupiga hizi drums na hachezi. Kitamlamba.
Amen.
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 Atafinywa finywa mpaka akuje pale yako.
Amen.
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 So usingoje ufinywe ndio ufanye.
Yes.
Amen.
Amen.
God has always the best.
Mungu ako na chema kabisa.
So what you are doing for him, know that someone else better than you can do it.
Unachomfanyia. Aha.
But God has given you that opportunity
Lakini Mungu amekupa ile fursa ya kufanya.
to do it. God has given you an opportunity to see that this church is full.
Mungu amekupa nafasi kuona hii kanisa imejaa.
What are you doing to that?
Unafanya nini kwa hilo?
Amen. What steps have you taken?
Ni umechukua hatua gani?
Coming to church alone is not enough on a Sunday.
Kuja kanisa peke yake Jumapili haitoshi.
These days we have WhatsApp.
Siku hizi tuko na WhatsApp, tuko na TikTok,
We have TikTok. There are so many ways of advertising our church through your status, by sending your friends and your relatives.
tuko na njia nyingi sana za kuuza kanisa kupitia mtandao wako, kutumia watu wenu.
Those who are in Nairobi, welcome. Use your mouth.
Tumia kinywa chako.
Amen.
Amen.
Just to expand the kingdom of God.
Kupanua ufalme wa Mungu,
Because there is always a pay.
maana kuna malipo.
Amen.
Amen.
When you obey, I repeat again, Job 36:11.
Ukiomba, ukitii, ninarudia tena, Ayubu 30 na
When you obey and serve me, you will spend your days in prosperity and your years in pleasure.
ukinitii na unitumikie, utaishi kwa siku zako na siku zako kwa wema.
When you are spending your years in pleasure, hata utajua January ni mwezi gani, February ni mwezi gani, utakuwa unauliza, ala, just the other day nimekuja Nairobi. Do you know since I came to Nairobi,
Kutoka nije Nairobi
it's 20 years now.
ni miaka 20 sasa.
Hata nashindwa 20 years zimeisha aje?
Amen.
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 Uta struggle, utajiuliza. Kuna wengine wanaweza bingi mpaka siku masaa Sunday ikifika, unauliza hiyo mwezi itaisha lini, maana kimekauka nipate mshahara. Hapana, utakuwa unakumbuka mshahara because God will be there for you. Amen.
Maana takuwa pamoja na
Tutoken tunatumwa hapa na pale, unasikia tu umesambaziwa, unasikia tu ni ka M-Pesa, ala, unakumbukwa na watu wenye hujui. By the time end month Ufike upate mshahara. Already your M-Pesa is loaded.
Amen.
Nikiwe, serve God.
Tumikia Mungu.
Serving God is not in vain.
Kutumikia Mungu sio bure.
Just obey him and see what he will do to you.
Mtii tu na utaona kile atakufanyia kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. And so today I want you to be on your feet
Na kwa hivyo leo nataka uwe kwa miguu yako na ujitafute.
and search yourself. Where am I disobedient to God?
Ninakosa kutii Mungu wapi?
Where am I not doing the right thing?
Ni wapi sifanyi kitu kinachopaswa?
What is this God has want me to do and I'm not doing it?
Nini hiki Mungu ameniambia nifanye na sifanyi?
I need these blessings.
Ehe.
From my parents, I need the blessings.
Kutoka kwa wazazi nahitaji baraka hizi.
From the church, I need the blessings.
Kutoka kwa kanisa nahitaji baraka.
From God, I want to obey.
Aha.
I want to be obedient.
Nataka niwe mtiifu.
God, help me.
Ewe Mungu nisaidie.
Si unajijua?
You know yourself.
You know how you are living.
Unajua unavyoishi.
You know whether you are two-sided.
Unajua kama wewe ni wa pande mbili.
You feel you can corner God. You feel there are things you cannot do.
Unasikia unaweza peta Mungu. Unaweza kuna
Now the things that you feel you cannot do, those are the things that God wants you to do.
na mambo unayopaswa kutenda ndio ufanye.
Tell God to forgive us and to help you to do the right thing and at the right time.
Ambia Mungu atusamehe na akusaidie ufanye kinachopaswa wakati ufaao kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Can you have personal supplication to God
Waweza kuwa na maombi ya
and tell him, search my heart, see my heart.
na waambie Mungu, nitafute moyo wangu, tazama moyo wangu,
You know me by my name.
unanijua kwa jina.
What am I not doing right?
Nini sifanyi ilivyopaswa?
Help me, O God. What have you commanded me to do that I'm not doing?
Nisaidie Mungu. Nini ambacho umeniambia nifanye na sifanyi?
And you feel in your spirit, yes, I'm supposed to be doing this and I'm not doing it.
Na unahisi napaswa kufanya hili na sifanyi.
Tell God to forgive you and to help you do it in the name of Jesus.
Ambia Mungu akusamehe na akusaidie kufanya kwa jina la Yesu.
Go before the Lord and speak to him. He knows you. There is nothing you can hide from him. He knows you by your name. He knows you by what you are passing through. Your expectations, God knows. And he says your expectations shall not be cut off. What can cut off your expectations? You are disobedient can do it. Father, help us. Father, we thank you. You are faithful and a loving God.
Wewe ni mwaminifu na unatupenda.
You are a merciful God.
Wewe ni Mungu wa rehema.
Have mercy on us.
Katuonee huruma.
Have mercy on us.
Katuonee huruma.
Help us, O God, that we shall be obedient to you, that we shall do the right thing.
Tusaidie ee Mungu, kwamba tutakuwa watiifu kwako, kwamba tutafanya kinachopaswa, tutafanya ambacho umetuamuru kufanya.
We shall do what you've commanded us to do. Help us, God, that we shall obey unconditionally.
Tusaidie Mungu kwamba tutakutii bila ya kuangalia mahali.
Help us to understand our purpose of creation.
Tusaidie tuelewe ulichotuumbia,
For you've created us to worship you and to serve you.
maana umetuumba tukuabudu na tukutumikie.
Open our inner eyes that we may see the avenues that we should serve you even in this church.
Fungua macho yetu ya ndani ili tuone njia tunavyopaswa kukutumikia hapa.
Thank you, Father, for ministering to us.
Asante kwa kutuhudumia.
Thank you for everyone that is in this church today.
Asante kwa kila mmoja wetu ambapo hayako mahali hapa.
Thank you for everyone who is not with us.
Asante kwa kila ambaye hayuko nasi.
Father, we speak a blessing.
Baba, tunanena baraka.
Help us, God, to walk in obedience.
Tusaidie tutembee kwa kutii,
Just like Noah walked in obedience and you blessed him.
kama vile Noa alitembea kwa kutii ukambariki.
You preserved him even in the times of floods.
Ulimuhifadhi hata wakati wa mafuriko.
Preserve us, O God, and help us to walk in obedience.
Tuhifadhi Mungu na utusaidie kutembea kwa kutii.
This we pray in Jesus' name.
Hili tuomba kwa jina la Yesu.
Amen and amen.
Amina na amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
We give God all the glory because of his word.
Tunampa Mungu tukufu kwa neno lake.
Ours is to surrender to him
Letu ni kujipeana kwake
and tell him, help us to do what you want us to do.
na tumwambie tusaidie kufanya kile unataka tufanye.
Help us to serve you better in the name of Jesus.
Tusaidie kumkutumikia vyema zaidi kwa jina la Yesu.
We come to the end of our service
Tunafika mwisho wa ibada yetu
and we bless God for his word.
na tunabariki Mungu kwa neno lake.
If you lack anything,
Kama unakosa chochote,
just remember obedience,
kumbuka tu kutii,
honoring your parents, Obeying your parents.
Kutii wazazi wako, Kuwatii wazazi wako.
If you want to live long,
Kama unataka kuishi sana,
serve God.
mtumikie Mungu.
It is only the guarantee thing that we are given.
Hilo tu ndilo agizo ambalo tumepewa.
Longevity is accompanied by your service to God.
Kuishi sana kunafuatwa na kutumikia Mungu kwako.
So if you are doing nothing, we have praise and worship.
Kwa hivyo kama unafanya haufanyi chochote, kuna ibada, kuna waombezi,
We have intercessory. We have ushers.
kuna mashemanzi,
We have hospitality.
kuna watu wa hospitality.
All these are places you can serve God.
Haya yote ni mambo unaweza tumikia Mungu.
And may God bless you so much.
Na Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
We've come to the end of our service.
Tumefika tamati ya ibada yetu.
And so we want to honor God with our substance.
Na kwa hivyo tunataka tumheshimu Mungu na matoleo yetu.
Amen.
Amen.
Honor him.
Mheshimu.
Honoring God with what he has given you is also a service.
Kumheshimu Mungu na kile amekupa pia hiyo ni huduma.
And it is also obedient.
Na pia ni kutii.
Be faithful.
Kuwa mwaminifu Kwake.
to him. He says, honor God with the first fruits.
Anasema mheshimu Mungu kwa matunda yako ya kwanza.
Amen.
Amen.
There are so many things that God has done for you. He has preserved you.
Kuna mambo mengi Mungu amefanya, amekuhifadhi.
Nothing you did that you are alive and you missed those floods.
Aha, hakuna kitu ulifanya ili ukose kukua kwa mafuriko yale.
Maybe those people that passed, they were not so evil.
Pengine wale walipita pale hawakuwa waovu sana.
Amen.
Amen.
I remember Esther was also found in the same fix. He came home at 2:30 in the morning.
Nakumbuka pia Esther alifika nyumbani saa 8 na nusu asubuhi.
And that is when he knows the prayers of the parents are preserved.
Na hapo ndipo anajua maombi ya mzazi imemhifadhi.
Amen. So serve God with your resources.
Tumikia Mungu kwa mali yako.
Serve God with everything.
Tumikia Mungu na chochote ulicho nacho.
Your money.
Aha.
Your body.
Mwili wako.
Serve God.
Tumikia Mungu.
And be blessed in Jesus' name.
Na ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Father, we thank you.
Baba, tukushukuru.
We are obedient to your word this afternoon.
Tunalitii neno lako adhuhuri hii,
The one that says we should not appear before you empty-handed.
ambalo linasema tusije kwako mkono tupu.
In our hands is something that we have come to worship you.
Kwa mikono yetu kuna kitu tumekuja kuabudu nacho.
Honor your word and bless every obedient person in the area of tithing and offerings.
Heshimu neno lako na ubariki kila mtu ambaye anatii mahala pa matoleo na hata zaha.
We release it with thanksgiving in Jesus' name.
Tunaiachilia kwa kushukuru kwa jina la Yesu.
Amen and amen.
Amina na amina.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
And being a post-birthday chairman,
Na ikiwa ni siku ya kusherehekea birthday ya
be merciful to him.
Hurumieni tu.
Oye, msimchape, kuna mahali nataka anipeleke this afternoon. And you know it does not come from within.
Na hatoki huku tu.
And maybe ana nguo extra.
Amen.
Na vile anawabebanga, atawabeba akiwa amejipanga.
Amejipanga, okay.
Sasa kuliko hata mumwagilie, si umpatie hata kaso. Umwambie aende akakunywa hata kasonda.
Amen.
You are blessed in Jesus' name.
Barikiwa kwa jina la Yesu.
Amen and amen.
Amen.